My God, huyo ndio mwanaume Yesu. Akisema uwe hai, unakuwa hai kwa sababu amesema. Mama, unateseka na nini? Sikiliza, mji ukataharuki, watu wakashangaa, watu badala kulia wakaanza kuimba, bendera mwana kondoo inapepea, bendera mwana kondoo inapepea. Nami nataka kusema leo, ukimpata Yesu utaimba shangwe, ukimpata Yesu utashangilia, ukimpata Yesu utameremeta, ukimpata Yesu magonjwa yako yatakomeshwa. Sema amina tena, my God. Huyo ndio Yesu mwenyewe, mfalme wa utukufu. Akisema uwe hai, unakuwa hai. Msituone walokole tunapiga kelele, tunamjua mpaka wengine wametuita vichaa. Sikiliza, kichaa unamwelewa kichaa? Kichaa anaokota makopo, pengine anatembea uchi, lakini umewahi kumwona ile anatembea uchi? Kichaa wa Yesu, akili zangu ninazo, ufahamu ninayo. Oh, ukichaa wangu ni kumtangaza Yesu. Wamasai sikia, Yesu anaokoa. Wakina baba sikia, Yesu anaokoa. Achana na waganga, achana na wachawi, achana na pombe. Yesu anaponya, Yesu ni Mwokozi, Yesu anaokoa. Haya, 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 ongeza makofi kwa Yesu, my God. Glory to God. Mpenda Yesu, sema amina. Penda Yesu wa Kalvari, tetezi wa ajabu. Wewe unateseka tu kila siku, unazika unazika mpaka umekatiwa jina, unaitwa mama msiba. Kwa sababu gani? Unazika kila wakati, kila siku mtu akikuona wewe umejaa miziba. Mama nani, nimelala jana, mgongo mgongo mgongo, siwezi kunyooka. Si upindane vizuri wakati Yesu yupo, unahangaika nini? Eh? Unahangaika nini? Njoo, yuko Yesu mwezeshaji. Yeye ni Mwokozi ulimwengu, yeye anaponya. Nini kinachokutesa? Yawezekana msiba wako ni kansa. Kansa ni kitu kidogo kwa Yesu. Ukimpata Yesu, kansa yako inatoweka. Ukimpata Yesu, malaria yako sugu inaondoka. Hakuna gonjwa sugu kwa Yesu, yote yanawezekana kwa Yesu. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anawezekana. Sikiliza niseme, nini kinachokutesa? Yawezekana kansa. Ninayo habari njema, watu wa Magadini, Yesu ni mwokozi wako. Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anafufua yaliyokufa. Yawezekana maisha yako yamekufa, ninatangaza yuko jemadari anaitwa Yesu, akiwa juu yako hapana, hapana, hapana mateso, hapana magonjwa, hapana kansa. Sema amina tena. Wewe bwana, wewe unamjua Yesu ni Mwokozi, anaponya, anaokoa. Sema amen. Oh my God. Yesu sio mganga wa kienyeji. Alafu nashangaa kuna waganga wa kienyeji, kuna wakuku wa kienyeji. Hebu toka hapa. Bora waganga tuwakatie majina yao. Bwana asifiwe. Tuwakatie nini? Majina yao. Haiwezekani waitwe waganga kienyeji.
Waganga wa kishenzi hao.
Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwakatia waganga wa nini? Wa kienyeji, wakati kunakuwa kienyeji. Bwana asifiwe. Wapewe majina mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nikupe siri ya jina la Yesu. Umuone Yesu aliyefufua huyu mtu. Siku moja mtu mmoja alikuwa na kitanda chake. Sema ehe. Yule bwana akaniita, alikuwa na imani.
Ndio.
Hicho kitanda kilikuwa kina kunguni balaa. Sasa kashatumia dawa ya kila aina. Weka hiki, weka hiki. Kunguni wako pale pale.
Ndio.
Kasema, mtumishi wa Mungu, nakuomba njoo tamka neno kwa ajili ya kitanda. Wana wote wenye imani. Tamka neno kwa ajili ya kitanda. Wako kunguni wamekataa kuhama. Nikamwambia nakuja kwa sababu ya imani yako, nakuja. Nikapiga hatua, nikaenda kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipokwenda kwake, fundi mtambo umeninyima sauti, unanifinya. Sikiliza, nilipokwenda kwake, sema ehe. Nikasema kwa jina la Bwana majeshi, hakuna lisilowezekana. Nikashika kitanda yenye kunguni, nikaambia kunguni, enyi kunguni sikia, leo ni mwisho kwa jina la Bwana wa Jina la Yesu, toka kwenye kona ya kitanda, toka kwenye kona ya kitanda wewe. Hey. Nilipiga maombi niliporudi nyumbani, sema ehe, usiku wa manane Bwana akaniambia wale kunguni wote wamekufa, ila amebaki huyo mmoja. Akaniambia nenda. Nikampigia rafiki yangu simu, rafiki yangu, Bwana ameniambia amebaki kama moja, ameniambia nirudi. Akaniambia njoo, umechelewa. Nikauliza kazi ya miguu ni nini? Tayari na mimi sasa hapo. Oh my God. Kuna upako ndani, sina mashaka. Yanatembea kama mtoto wa Yesu. Oh my God. Sema amina. Natembea kama mtoto wa mfalme. Nilipofika pale nikasema, ewe kunguni uliyebaki, hama na wewe utaondoka lazima kwa nguvu, hata hapa lazima utaenda. Piga maombi, piga maombi kwa jina la Yesu. Wewe bado wiki moja ananipigia mtumishi wa Mungu, haijawahi kutokea tangu ninunue kitanda hiki. Kunguni walipoingia sijawahi kulala, kila siku nang'atwa mpaka asubuhi, lakini jana nimeuchapa usingizi kama mtoto mdogo. Ha, ha, ha. Unasemaje baba? Ndio hivyo. Jamani, nikasema hivi Yesu, hata kunguni unahamisha Yesu? Kunguni kabisa, wadudu. Ha, nikamwambia wewe ni kiboko. Bwana asifiwe. Sasa ni nini? Nasema hivi, je, ni gonjwa gani na kutesa? Hakuna gonjwa ambalo kwa Yesu aliondoki. Iwe ni ugonjwa ambao nasema gonjwa la kindogo, nataka nikwambie kwa Yesu hapana ugonjwa la kindogo. Yuko mponyaji, yuko Mwokozi, yuko anayeponya, anaitwa Yesu. Akiwa juu yako magonjwa yote yanasalenda. Akiwa juu yako utapona, akiwa juu yako utainuka, akiwa juu yako utapata furaha, akiwa juu yako ya, sema amina. Wewe Bwana, wewe Yesu ni mwokozi wako. Sema amina. Kwa maana walokole tunatembea tumevimba kiroho namna hiyo, hatuna shida na mtu. Bwana asifiwe. Lakini katika ulimwengu wa mwili wanatuona tumechoka choka. Nataka niseme hivi, hatujachoka. Sisi ni makamanda, makamanda wa vita. Tunajua kupigana, tunajua kupigana. Sema amina tena, my God. Wewe usituchezee sisi wana. Tena usituchokoze tuliokoka. Tukitamka jambo inakuwa hivyo hivyo. Wewe nashuhudia mama mmoja msabato. Mama mmoja nilikuwa napanga huko Dar es Salaam. Ehe. Uko tayari kupokea? Bibi nasema ushuhuda hujenga. Kila mwenye aliye na mwana na ushuhuda. Ukiwa na Yesu ndani lazima una ushuhuda. Sema amen. Sikiliza, wakati nimepanga pale, mimi huwa napenda maombi. Maombi ni chakula. Mimi yani kwenye kufunga tu. Yani ndo maisha yangu mimi. Watu akasema Elia utakufa umekuwa kimbaomba. Nikamwambia sawa, lakini ndani nimenenepa balaa. Bwana asifiwe. Watu wanaogopa, yani watu wanahurumia hizi miili. Jamani, hizi miili haziendi mbinguni. Hizi miili zi hapa hapa. Bwana asifiwe. Unaweza ukamwona Elia kama kimbaombao, lakini katika ulimwengu wa roho ninahamisha makontena kwa jina la Yesu. Nikisema fire, moto inaotoka. Nikisema upone, unapona kwa jina la Yesu. Sema amina. Hey, usitafute nguvu ya mwili, tafuta vya kiroho. Nguvu ya mwili haina msaada, ni hapa hapa tu ya ugali. Oh, unafuga mwili wako, mara si unapaka lipstick. Lipstick nyuma unapaka na kuambia saa 12 jioni sikutaki. Wewe vipi? Eh? Wewe vipi? Sikiliza. Sasa nikapanga pale. Wakati nimepanga kama kawaida, kamanda wa Bwana usiku wa manane utanikuta tu napiga, na kanyaga, na pasua na